Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba muda umefika ambapo leo ni Alhamisi, kesho ni Ijumaa, kutakuwepo na wimbo mpya. Nyimbo hii mpya ataiachia leo saa 6, yani sasa hivi ni saa 4. Ameeleza kwamba new music midnight, akimaanisha kwamba inapofika saa 6, yani midnight, ni kwamba kutakuwepo na wimbo mpya. Kwa hiyo wale ambao walikuwa bado hawajasubscribe, unaweza kwenda kusubscribe pale, afu pia uka turn on notification, utaona ni jinsi gani ngoma hii itakapotoka na pia kila kitu kitakuwa sawa. Lakini katika ngoma hii ni kwamba ni ngoma ambayo inasemekana kwamba atatoa ngoma akishirikiana na Ibra. Ibra ambaye ni msanii wa zamani wa Konde Gang, record label hiyo ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa imemlea kimuziki na ni lebo ambayo amemkuza na kumtambulisha kwa Watanzania, na kwa namna moja ama nyingine sasa hivi tunaona anajitegemea katika career yake ya muziki pasipo kushirikiana na Konde, lakini inasemekana kwamba katika safari yake ya muziki ni kwamba kuna ngoma ambayo ameshafanya na Harmonize na ngoma hiyo ni Friendzone. Friendzone kwa namna moja ama nyingine inazungumzika ni kwamba ni ngoma ambayo imezungumzia kuhusiana na mambo ya urafiki na kwa namna moja ama nyingine kwa Kiswahili Friendzone inamaanisha hapa inamaanisha kwamba eneo la urafiki au sio bwana, au zone, zone yani eneo la urafiki. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukawa na urafiki na mtu lakini mwisho wa siku urafiki ukaisha. Sasa ukipitia kwenye peji mbalimbali za social media, mfano katika upande wa Konde Gang wamelielezea hili kwamba kutakuwepo na wimbo mpya na wimbo huo inawezekana akawa ameimba na Ibra kwa sababu tunaona vionjo, watu wamefanya challenge za kutosha, lakini pia tunaona mastaa mbalimbali wameonekana kuikubali ngoma hiyo akiwemo Karen Simba ambaye tunaona pia kupitia gari yake pia tunaona ameweza kufanya kazi hiyo. Lakini pia ukifuatilia katika paji mbalimbali, mfano kwa upande wa Mr Pimbi naye pia amelizungumzia kuhusiana na ngoma hiyo mpya. Sasa kumbuka bwana, ngoma hii cha kwanza inawezekana ikafunika au ikaweka rekodi kwa muda mfupi kutokana na wawili hawa kutoelewana. Hapa nazungumzia Ibra pamoja na Harmonize, ambapo tunaona Ibra alidaiwa zaidi ya bilioni 1 ili kuweza kujitoa ama kuweza kulipa katika record label ya Konde Gang ili aweze kuvunja mkataba. Sasa kwa namna moja ama nyingine Diamond ni kama amemsaidia Ibra kujitoa pale na kuweza kupata zile stahiki zake ama haki yake, lakini pia tunaona Ibra alienda kumshukuru Diamond kupitia media Wasafi na kusema Diamond ndio kila kitu, na kwa namna moja ama nyingine Diamond alimsaidia pia kwenda kudai haki zake BASATA na akaweza kupata haki zake. Sasa hivi ni kwamba Diamond ni kama yuko nyuma ya Ibra, lakini sasa baada tu ngoma hii kutoka inaonekana ule upepo ni kama umepotea, yani ule upepo wa Ibra sasa kama zamani ambapo tunaona alikuwa anafanya zile interview mfululizo, lakini kuna wengine walikuwa wakimsifia kwamba amefanya vizuri, lakini kuna wengine wameonekana kumponda kusema kwamba inawezekana ni unafiki, kwa nini unatoka kumzungumzia vibaya mtu aliyekutambulisha kimuziki, lakini mwisho wa siku unamzungumzia vibaya. Kwa hiyo tunaona ngoma hii ni kwamba inaenda kufuta kabisa yale mabaya ambayo ameyazungumza Ibra kupitia media mbalimbali ambazo alikuwa anazungumzia kuhusiana na madhaifu ya bosi wake wa zamani Harmonize, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Harmonize ameamua kutumia mziki ama karama yake ya mziki kuweza kumjibu mdogo wake, na kama unavyojua Ibra alikuwa ni kama mdogo wake, lakini pia alikuwa ni kama rafiki yake. Kwa hiyo alizungumza vingi, na kuna wakati ukizungumzia kuhusiana na urafiki ambapo ndo tunaona ndo main theme ama maana nzima ya wimbo mpya ni kwamba hata ugomvi wa Harmonize pamoja na Diamond ulikuwa tunaona yeye Ibra alikuwa ni kama kinga ama protection kwa Harmonize, na alikuwa anajivika mabomu kwa wale wabaya wake na pia kupambana nao, akiwemo Sallam SK ambaye alikuwa ni meneja wa zamani wa Harmonize, ambapo inasemekana kwamba alikuwa anamuita hadi kiparandezi. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kama upande wa pili wamemvuta, na inasemekana kwamba changamoto iliyomfanya Ibra kutoka pale Konde Gang ni WCB Wasafi. Kuna wakati Diamond anasema kwamba angeweza kumpata Ibra, angeweza kummanage sana, kwa sababu inaonekana watu wanaomsimamia hawana uwezo wa kumpromote. Unajua katika kazi ya kumpromote mwanamuziki inabidi utumie pesa nyingi, lakini pia utumie akili nyingi ili kuweza kumfanya msanii wako aweze kung'ara, kwa sababu tunaona kama Zuchu alivyokuwa ametambulishwa pale Wasafi, ni kama alikuwa na baraka zote. Alipiga simu hadi kwa Jose Chameleone. Tunaona watu wengi walionekana kumkubali. Kwa hiyo promotion yake ilikuwa ni nzuri sana. Sasa kwa upande wa Ibra, kitu kilichomfanya mpaka aondoke pale Konde Gang ni kuhusiana na uwekezaji ulikuwa ni mdogo, lakini kuna kazi washawahi kufanya na Harmonize, na katika ngoma ambayo imeonekana kumpa mafanikio makubwa Ibra ni Dharau ambayo alishirikiana na Harmonize ikiwa na jumla ya views milioni 28 katika upande wa YouTube. Kwa hiyo tunaona katika collaboration ambayo ilimemtoa kimuziki Ibra ni alifanya na bosi wake wa zamani Harmonize, na sasa hivi tunaona ngoma hii inaenda kutoka Harmonize na Ibra, kila mtu akiendelea na maisha yake mengine, huku Konde akiendelea kupambana na kazi yake ya muziki, lakini pia Ibra akiamua kupambana maisha nje ya Konde, Ibra akiamua kupambana maisha nje ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo tunaona ngoma hii wengi wanaitamani na pia kujua kilichoimbwa humo ni nini, je, ni nani amemkalisha mwenzake. Na inasemekana kwamba Ibra ameimba sana, ameandika sana humo ndani. Kwa hiyo hii inaweza ikamfungulia milango Ibra kumfanya atambulike ndani na nje ya mipaka, lakini pia itamfanya pia kuweza kumfungulia milango hata kwa wasanii wengine kufanya naye kazi, kwa sababu kama kazi itaenda viral, basi itamsaidia pia hata Simba pia kufikiria kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kumnyanyua kijana kutoka pale alipo na kuweza kumpeleka kimataifa. Kwa hiyo tunaona wasanii wengi sana wanafanya vizuri ndani, lakini kushikwa mkono na kuweza kupelekwa nje imekuwa ni jambo lingine. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaona Harmonize amefanya kazi na international artist. Kwa hiyo hii kwanza nikukumbushe ni kwamba itamsaidia kumuongezea mashabiki Ibra, lakini pia itamsaidia kumuinua Ibra na kuweza kupata mashabiki wapya, kwa sababu kupitia hizi collaboration inaweza kumfanya kumfungulia milango na kufanya kazi na wasanii wengine pasipokuwa na mashaka na uwezo wake. Dondosha maoni yako kuhusiana na wimbo huu mpya ambao utatoka siku ya leo, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.